Jina mimi naitwa Rajabu Haruna, tuletea shule ya sekondari ndani ya jiji la Karangabo. Kwa kweli hii tulikuwa na uchungu kwa muda mrefu, alafu tumepata hasara kwa muda mrefu sana. Hasara ambayo tuliipata ni vijana wetu waliotangulia kusoma sekondari ikiwa mbali sana Kagongo Migazini. Hiyo ilisababisha tupate hasara kwa mkondo wa kwanza na wa pili na watatu, kutopata maendeleo yoyote na faida yoyote kwa kukosa sekondari. Tukatoa mawazo hayo kama wazazi, katibu mtendaji wa kijiji na katibu kata pia, kaonekana kwamba mawazo yetu yafikishwe serikalini. Kwa kweli tunashukuru kwanza serikali kwa kuweza kutukubalia na kutuletea sekondari ndani ya kijiji cha Karangabo. Hii ni shukurani kubwa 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 sana, ambacho kilio kilichokuwepo katika miaka iliyopita kilio hichi kimetulia, na tunashukuru sana sana kama wazazi wa Karangabo, na tutaendelea kushirikiana na kushikamana na serikali yote ya kijiji na viongozi wa wilaya na mkoa kwa niaba ya sekondari. Pale tunapokuwa tunalalamika tumekwama sehemu fulani, kama wazazi, serikali itusikie na itupokelee maombi yetu kama ilivyotupokelea maombi yetu na yakawa yamekubaliwa, na mpaka leo vijana wanakuwa wanasoma ndani ya sekondari. Kwa kweli shule ya Karangabo imeanza ni changa sana. Naweza nikatoa historia kwa ufupi tu. Shule ya Karangabo imeanza mwaka 1986 ikiwa chini ya kiongozi Mare Mbanjako, alikuwa ni mwenyekiti wa kitongoji, wakati Haruna Mzee alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha CCM, mwenyekiti wa kijiji akiwa Bongwe, bado Karangabo kingaliki chini ya utawala wa Kigari. Hapo ilikuwa bado ni kitongoji. Tumepata shida sana na tumehangaika sana. Mimi ndio wa kwanza kabisa nikahamasishwa na wazee wetu kuijenga sekondari, kuijenga shule ya msingi Karangabo. Mimi nikiwa fundi, tumeanza kujenga tofali za tope. Tofali za tope zile katika mwaka huo huo 1987 tumemaliza kujenga shule hapo juu, ndipo vijana mwalimu wakawahamisha kuwapeleka hapo hapo mnapoona shule ilipo katika eneo la Karangabo. Hapo imebidi tujenge shule ya msingi kwa kujitolea, kijiji kujitolea, kajenga shule mbili kwanza, madarasa mawili. Zile za tope tulivunja, wananchi na viongozi wao ambaye ni mwenyekiti wa kijiji alikuwa bado ni mzee Bombo, mwenyekiti wa tawi akiwa Haruna Mzee, Marehemu Banjako akiwa mwenyekiti wa kitongoji. Tumejenga shule mbili. Kwa ufupi tu, kwa sababu ni historia ndefu, naikatisha hapo. Tunamshukuru mwenyekiti kijana wetu Sham, ni kijana mwenye busara, ni kijana mwenye hekima, ni kijana ambaye ni msikivu, na ndani ya uongozi huwezi kukosa misukosuko, na ndani ya uongozi huwezi kukosa kulaumiwa. Wapo watakaye kusifia na wapo watakaye kulaumu kwamba hufai. Hiyo ni kawaida katika utawala. Mwenyekiti na diwani na mtendaji wa kijiji na kata pia. Kata ilikuwa na uwezo kukataa, hatuwezi kujenga sekondari mbili katika eneo la Karangabo. Waliungana mwenyekiti wa Kigari, mwenyekiti wa kijiji cha Karanga, wa Mtanga, Mwenyekiti wa kijiji cha Kigari, mwenyekiti wa kijiji cha Kalalankabo na diwani, tulikaa chini tukawapa malalamiko na tukawaonyesha vijana wetu wanapata shida kutoka Kalalankabo mpaka Kagongwa Migazini, karibia kilomita, inaweza kuwa hata kilomita 80 au 100, kilomita 10. Vijana wengi wameharibikiwa na hawakufaulu kwa ajili ya umbali. Baada ya kutoa malalamiko, kwa kweli diwani akawa ni laini, tushirikiane na uongozi wa Kalalankabo, tushirikiane na utawala wa Kalalankabo kujenga sekondari. Kwa hivyo wazazi wanatoa shukrani iliyokuwa kubwa sana na kuwapongeza sana.
Kwa kweli tumeshukuru sana. Na changamoto kubwa tulionayo hapa, kwanza tumevamia ziwa, nyumba zimetubomokea, tuna makazi, alafu uhaba wengine nyumba.